Hello, mambo vipi? Leo kwenye kipindi chetu cha Dalvix Designing, kwenye channel yetu ya Dalvix Designing, leo nataka nikuonyeshe site tano ambazo kila graphics designer anatakiwa azijue. Hizi ni site sita, I mean site sita kila graphics designer anatakiwa azijue. Site ya kwanza inaitwa Dafont, nitaielezea kidogo. Dafont ni nini? Dafont hii ni kila graphics designer anaweza akawa anateseka kutafuta fonti mbalimbali. Kwa hii Dafont yenyewe imekuja kurahisishia kazi. Unakuja una download font yako hapa na una uwezo wa kuinstall hiyo fonts vizuri kabisa. Mfano kama hapa tukishamaliza kuidownload tunaweza tukainstall hii hapa Chilen, kama unavyoweza kujionea. Ila vile vile kuna site inaitwa Color Huts. Hii site inaitwa Color Huts yenyewe utaandika colorhuts.co, yenyewe inakupa palettes color, yani color ambazo zinafanana. Let's say mfano unaona hizi ni color ambazo zinashabihiana. Kwa maana hiyo ukiwa unafanya designing lazima kama unataka kutumia designing yako icheze humu kwenye rangi hizi, lazima ucheze kwenye color palettes hii, na inakupa kodi kabisa. Kama hii hapo unaweza ukaicopy then ukapeleka kwenye Photoshop yako au Photoshop, Illustrator, au ukaicopy zile kodi then ukapata rangi hii hii the same ambayo inaweza ika pop up kwenye hiyo Photoshop yako, kwenye program yako. Vile vile ukiwa kama graphics designer unatakiwa uweze kujua site inaitwa flaticon.com. Flaticon.com yenyewe ni nini? Yenyewe inakuwezesha kupata icons, lakini hizi icon free kabisa, icons tunazipata kwa mfumo wa PNG. Mfano nikisema nataka Instagram PNG, unaandika tu Instagram, zinakuja hapa na then utachagua mwenyewe utakayoitaka kuitumia. Let's say unataka kutumia hii, unataka kutumia hii, free kabisa, una download vizuri vizuri kabisa PNG. But kwa wale wa premium unaweza ukadownload kitu kinaitwa SVG, ambayo hii ni format ambayo ukiingiza kwenye Illustrator unaweza pia ukachange color mwenyewe. Ila hapa hapa ukiwa registered unaweza ukachange rangi kupitia, mfano ngoja nikuonyeshe mfano kama hii una edit icon hapa, utakuja utabadilisha, unaweza ukacustomize rangi, lakini ukiwa registered, ukiwa umeshajisajili kwa ukiweza afu then ukadownload, unataka labda ni PNG, utachagua yenye pixel ngapi, yenye ukubwa ndio inakuwa ina quality. So hivyo hii ni site ya tatu ambayo unatakiwa uweze kuijua graphics designer. Site ya nne inaitwa freepik.com. Freepik.com huku bana kwenyewe ni beta sana, yani ni kuzuri sana kwa sababu kuna option mbili. Ya kwanza unaweza ukawa distributors, yani I mean contributors. Ukiwa contributors unaweza ukauza assets zako. Kwa hiyo inaweza ikawa ni njia ya pili ya kuingiza kipato wewe kama graphics designer. Lakini unaweza pia ukadownload mockups za aina mbalimbali. Mfano unaweza ukaandika mockup hapa, let's say box mockup, andika mockup afu then box itakuja hapa na utajionea. Kwa hiyo unaweza ukatumia mockup hizi za bure na za kulipia pia, za kulipia zipo na za bure pia zipo. So hii ni site nzuri. Kwa hiyo kuna mfumo wa PSD, kuna mfumo wa videos, kuna mfumo wa photos, kuna mfumo wa icons. Hii imebeba kila kitu. So Freepik ni site ambayo kiukweli imekuja kurahisisha kazi sana kwa graphics designer. Site ya tano ni hii site inaitwa Mixkit. Wewe kama ni video editor, wewe kama ni YouTuber, unaweza ukatumia Mixkit kupata templates mbalimbali. Mfano kama hapa unaweza unaona hizi ni templates, unaweza ukazitumia, yani unaweza ukazicustomize, yani ukaichukua na then ukaenda ukaitumia free kabisa, free kabisa. Ziko za premium lakini hizi pia zilizokuja hapa ni free cause ni template, templates zinakuwa free na zipo za kulipia. Lakini site ya mwisho ambayo hutakiwi kuisahau ni ChatGPT. This one is the best site kwa sababu inaweza kukupa idea mbalimbali. Aidha umechoka, umefanyeje, unatakiwa upate idea ya kutengeneza poster, unamwambia tu ChatGPT help me to create a poster, au I mean unamwambia akupe idea ya poster fulani. Unaweza kumwambia hapa naomba idea, unamwambia tu kwa Kiswahili naomba idea ya kutengeneza poster ya saluni, atakwambia.
Kwambia hapa kuna mawazo, jina la saluni yako, onyesha sijui nini, kila kitu anakuelezea kwa inakurahisishia. Huyu ni best, yani hutakiwi kumsahau huyu, unatakiwa umjue. Yani huyu ChatGPT ni best sana. Tena akuletea response mbili kabisa. Nadhani wengi mnamjua ChatGPT. So kama ni graphics designer, hakikisha unafahamu hii ChatGPT namna ya kuitumia ili kurahisishia wewe kupata idea mbalimbali. Asanteni sana, usisahau kusubscribe na kuturn on notification ili uweze kupata tutorials zinazokuja hapo mbele.